Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na habari ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa kuhusiana na msanii lakini pia muhamasishaji Baba Levo, lakini pia ni mtangazaji ndani ya kituo cha Wasafi FM, lakini pia Wasafi TV, lakini pia chawa, moja kati ya mtu ambaye ametambulika pia kutokana na kazi yake ambayo amekuwa akiifanya kwa maana ya kazi ya uchawa, lakini pia kazi ya kuwa balozi maarufu kama uchawa ambayo watu wengi sana wamekuwa wakimfahamu hivyo, lakini pia moja kati ya mtu ambaye amezua gumzo sana. Lakini aliweza kushinda tuzo kupitia kampuni, kupitia tuzo zilizoandaliwa na Consumer Choice Awards Africa ambao aliweza kuandaa tuzo, lakini pia tuzo ya muhamasishaji bora wa kiume ikaenda kwake Baba Levo. Alikuwa ametoa tuzo hiyo mbele ya watu mbalimbali kama Maulidi Kitenge mtangazaji kutoka Wasafi, Joel Master mchekeshaji huyu, lakini pia Joti Idris Sultani ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashindania katika tuzo hiyo, lakini yeye akaweza kuwashinda na akaweza kuchukua tuzo hiyo. Sasa baada ya kuweza kuchukua tuzo hiyo, akaweza kutamba nayo maeneo mbalimbali, lakini pia akawa amezungumzia kuhusiana na alivyoipata, lakini pia namna ambavyo alipambana kupata hiyo tuzo, ni kwa nini amekuwa mhamasishaji bora kuliko tofauti na wahamasishaji wengine akiwemo Mwijaku ambaye alikuwa amemvaa sana kipindi hicho kwamba kuchukua Baba Levo, lakini pia alikuwa amedoubt sana na mambo yakawa mengi sana kama hivyo. Moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo sana kuhusiana na mtoto wake ambaye anaitwa Platinum, ambaye yeye ameweza kuivunja hiyo tuzo ambayo babake aliweza kuishinda, babake aliweza kuichukua hiyo tuzo kupitia Consumer Choice Awards Africa. Alishinda tuzo hiyo muhamasishaji bora wa mwanaume Tanzania, ambapo muhamasishaji bora wa mwanamke ilienda kwa Hamisa Mobetto, lakini yeye muhamasishaji bora mwanaume. Sasa hiyo tuzo Platinum ambaye ni mtoto wa Baba Levo mdogo kabisa, mwenye umri wa miaka 2 na miezi kadhaa hivi, kuvunja tuzo hiyo, na Baba Levo akaweza kuchukua maamuzi ya kwamba aachishwe kunyonya mara moja, lakini pia hapaswi kuendelea kunyonya mpaka hivi sasa. Na maamuzi hayo aliweza kuyatoa ama aliweza kumuelekeza mke wake kwamba asifanye hivyo kutokea sasa, kwa sababu ameshakuwa, na kwa nini aweze kuvunja tuzo yake ambayo yeye ameipambania na amepambana kuweza kuipata hiyo tuzo kwa muda mrefu, lakini mtoto wake kwa nini hajaivunje ama kwa nini haja mkatili kiasi hicho? Ndio maneno ambayo alizungumza Baba Levo baada ya kuweza kufanyiwa tukio hilo ama baada ya kuweza kutendewa tukio hilo na mtoto wake mdogo kabisa anaitwa Platinum. Yes, hicho ndicho ambacho kiweza kujiri kwa Baba Levo na kuchukua maamuzi hayo, lakini pia wengine akamjaji sana kwamba kwa nini achukue maamuzi kama hayo, lakini pia kwa nini aingize mambo ya familia, lakini pia kwa nini ampelekee mpaka mtoto wake kuweza kumwachisha kunyonya kisa tu tuzo, wakati tuzo anaweza kapambana na anaweza kaipata, lakini kikubwa ni kujali familia na kuangalia familia yake. Lakini wengine akisema kwamba Baba Levo amechanganyikiwa kiukweli, umaarufu utakuja kumuua. Lakini wengine akisema kwamba huyu mzee ni wa kitambo sana, anapaswa kuzeeka na kuachana na haya mambo ya mitandao, lakini pia mambo ambayo wakati mwingine anamvunjia heshima. Haya ndio maneno ambayo alikuwa amezungumzwa pia na wananzengo huko mitandaoni. Tuambie pia kwako, upande wako wewe, Platinum ni mtoto wa Baba Levo, amevunja tuzo Baba Levo na Baba Levo ameamua kuchukua uamuzi huo. Tupe maoni yako hapo kwamba ni sawa Baba Levo alichokifanya, lakini pia kwa hiki ambacho ametendewa pia Baba Levo unakionaje? See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.